Where are you from?
Arusha baba.
Umetokea wapi?
Arusha hii?
They say
Ndio baba.
Eh?
Arusha.
Ndio baba.
Unataka kusaidika?
Ndio mtumishi.
Do you want to be helped?
Eh?
Ndio mtumishi.
Kama unataka nikusaidie, ni lazima ujitenge na watu wasiojielewa.
If you want me to help you, you must separate yourself from people who do not
Ndio baba.
Yaani una akili.
understand themselves. You are so bright.
Ndio mtumishi.
Una akili.
You're so bright.
Bahati mbaya sana waliokuandaa hawakuangalia nyuma yako kwamba kuna nani.
Misfortunately, the one who has prepared you, they didn't see who was behind you.
Umeelewa vizuri eh?
Do you
Ndio.
Kwa sababu ulikuwa unaona mbali
understand?
Sana.
You used to see very far.
sana na ulikuwa unabeba mambo mazito mno.
You carried heavy things.
Na uliamini wewe ndio utakuja kuwa pilot wa familia.
You believed that you were the
Kabisa mtumishi.
Eh?
Kabisa mtumishi.
pilot of the family.
Yes. Lakini ghafla tu ukashangaa
Suddenly,
Things mix by.
kila kitu.
everything.
Nilikuwa nafanya biashara ya magari, nimefanya madini,
He confirms
Yes.
collapse.
I know.
that he used to do various businesses, but now he has nothing.
Hao marafiki ambao umekuja kufungamana nao ni kama kificho, ni sehemu ya kujificha.
The friends that you came to align with, it's like you came to hide yourself.
Kwa sababu unaogopa, why? Nitaonekanaje?
You're
Kweli.
Dore.
fearful on how will I
Asante.
Wewe sio mlevi, wewe sio wa hivyo.
be seen. You're not a drunkard.
Ndio.
You're not that way.
I know you exactly by the grace of God.
Amen.
Najua kabisa kwa neema ya Mungu.
Shangilia Yesu. Thank you, Jesus.
Na kikubwa uwe mnyenyekevu
And the greatest amongst all is
Ndio mtumishi.
na uwe tayari kurekebishika.
for you to be humble
Niko tayari baba.
Sawa eh?
and to be ready so
Kwa sababu
Niko tayari.
that you can be molded.
kuna machozi ya mwanamke mama yako yanalia mbele za Bwana.
There are your mother's tears that are crying before Lord.
Mighty name of Jesus Christ.
Deliverance is taking place.
Thank you, Lord. Msaidieni, nitaongea naye kila kitu na lazima atakuwa huru.
Help him so that I can talk to him and concerning everything, and he must be free.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen. Thank you, Jesus.
Remember, he's told to be humble.